Ni kwanza kuwaambia wanasimba nini cha kufanya kuelekea msimu ujao. Kama unakumbuka leo mapema sana imetoka ligi ya Tanzania, imetoka ratiba ya ligi kuu Tanzania bara. Bodi ya ligi wametoa ratiba rasmi ya Tanzania bara ligi kuu, na Simba tumepangiwa Tabora kucheza nao mechi ya kwanza tarehe 30 mwezi wa 9. Mimi nikiwa mwanachama na mapenzi mema kabisa na klabu yangu ya Simba, nikiwa mshabiki kindakindaki na mshabiki mkubwa wa klabu hii ya Simba, nikasema iko swala tuwekane sawa kidogo. Kwanza wana Simba, ni wakati wa kuacha tofauti zetu pembeni na tushikamane, tuwe kitu kimoja, tuungane kwa ajili ya kuisaidia klabu yetu. Hii timu sio timu ya mtu, ni timu ya kila mtu. Na niseme tu kutofautiana kimitazamo ni jambo la kawaida sana, na aliyopita si ndwele, tugange yajayo. Kwa wana Simba kama wanachama na mashabiki nchi nzima, na yangu ni kuungana kipindi hiki kuelekea ufunguzi wa ligi kuu Tanzania bara ambao unatazamiwa kuanza tarehe 16 mwezi wa 9, ambako ngao ya jamii itachezwa Kariakoo Derby ya Simba na Yanga. Tukienda mchezo huo tukiwa tujaungana, bado tuna makundi makundi mengi, tusitarajie kama tutashinda. Na mimi naumia sana nikifungwa na Yanga Afrika. Unanielewa? Kwa hiyo niseme tu iko haja sisi wanachama na mashabiki kuungana na kuwa kitu kimoja, kuishi kwenye falsafa neno nguvu moja, na kuacha kunyosheana vidole, na mwisho wa siku changamoto zetu zilizopo kwenye klabu tutafute njia bora ya kuweza kuzitatua changamoto hizi. Niseme tu mimi kama Dr. Mohamed Hamis, kuanzia sasa niko sambamba na klabu yangu ya Simba kutoa support yoyote ile, kutoa ushirikiano, na niwaambie wana Simba kuanzia leo tuache tofauti zetu, tuwe kitu kimoja. Na nitumie jukwaa hili kuambia uongozi wa klabu ya Simba pale ambako niliwakosea, naomba wanisamee, iwe kwa bahati mbaya au kwa makusudi, naomba wanisamee. Na sisi kama wanachama turejee kwenye falsafa ya nguvu moja, kuiunga mkono timu yetu na hatimaye kuivusha kwenye hichi kipindi ambacho tunapitia. Ni ukweli kwamba tumekosa ubingwa mara 4 mfululizo, maana yake miaka 4 tumekosa ubingwa mbele ya mtani wetu, na ni ukweli kwamba tumekosa matokeo mazuri dhidi ya Yanga Afrika. Hayo ndio mengi yamepelekea kuwa na sisi na jazba na wengine kutofautiana na management. Lakini mwisho wa siku sisi kama wanachama na mashabiki lazima tutafute njia sahihi ya kuweza kuyatatua hayo, na mwisho wa siku tuweze kujenga Simba nguvu moja. Simba ni yetu na sisi ndio wana Simba. Tuipiganie Simba, tuitakie mema Simba ili tuweze kuvuka katika hatua ambazo na changamoto ambazo tunapita. Niseme tu wana Simba nchi nzima, ni wakati sasa wa kuiunga mkono klabu yetu inakwenda kuzindua jezi tarehe 31 mwezi huu wa 8 pale Superdome Masaki. Jezi yetu ni jezi bora sana ambayo haijawahi kutokea tangu nchi hii imeumbwa. Jezi hii haijawahi kuumbwa tangu dunia haijaanzishwa. Hii jezi ni jezi ambayo inachapa Diadora, kampuni Jayrutty, jezi ya viwango vikubwa vya CAF na FIFA, jezi ambayo ukiivaa mwana Simba utasema kweli nipo kwenye hii ni timu namba 5 barani Afrika kwa ubora. Mimi nimetumia njia zangu za kiintelijensia za kuiona hiyo jezi, nimeishuhudia. Na wala sio jezi hizo ambazo zimevuja huko mitandaoni huko. Hizo ziachana, hizo sio za kwetu. Za kwetu zipo zinazinduliwa tarehe 31, jezi ya kiwango ambayo kila mwana Simba ata appreciate. Mwana Simba, ni wakati wa kuisaidia klabu yetu kupata mapato kupitia mwekezaji wa jezi. Tumuunge mkono, tununue jezi za wingi kwa wingi, jezi za Jayrutty ambazo zimekuja ambazo zinazinduliwa tarehe 31. Tuvae mtaani na yeye aone kwamba amezalisha jezi chache ili akazalishe zingine. Tuachane na propaganda ambazo zinaendelea mtandaoni za kudogosha jezi yetu, hazina afya kwa klabu, na sisi kama wanachama na mashabiki tuko tayari kununua jezi hata leo. Tutazishambulia kama karanga, tutazishambulia kama njugu. Jezi zije, wanachama na mashabiki tutanunua sana. Mimi binafsi nitanunua jezi zaidi ya 5 siku tarehe 31, lakini pia kila game mpya ya Simba nitakuwa navaa jezi mpya moja yenye chapa Jayrutty Diadora, jezi original. Na nitoe rai kwa wanachama wangu wa Simba, wanachama na mashabiki nchi nzima, tuepuke kununua jezi feki. Wako maharamia ambao wamepanga kutengeneza jezi feki. Mpango wao kuanzia leo ufe, maana tutatoa ushirikiano tukiwabaini, tutawafikisha kwenye vyombo vya dola na sheria itafuata mkondo wake. Hao ni watu ambao wanataka kuhujumu klabu yetu ya Simba. Jezi original ya Simba itakuwa na barcode maalum ya kuskani ambayo itakupa, ukiskani itakuletea jina Diadora Jayrutty. Hao ndio wazalishaji na wasambazaji wa jezi hizo. Epuka kuvaa jezi feki.
Ili uweze kuisaidia timu yako ipate mapato, ili Jonathan Sowah alipe mishahara mizuri. Sowah akilipwa mshahara anafunga asubuhi, mchana, jioni. Si mmemuona? Jana tumemtangaza Selemani Mwalimu, bonge moja striker. Tumemtangaza Selemani Mwalimu jana. Lakini Wilson Nagu, beki bora kabisa kwa sasa hivi Tanzania bara, akitokea JKT Tanzania, tayari ametua ndani ya klabu ya Simba na muda wote kuanzia sasa atatambulishwa. Lakini mchezaji wa kimataifa mikono sita, golikipa wa viwango vya CAF na FIFA, Yakubu Selemani, tayari tumemchukua kwa mkataba wa miaka 2, mkataba mnono, na muda si mrefu kuanzia sasa atatangazwa rasmi. Wachezaji wote hawa watalipwa pesa, watalipwa mishahara kwa sababu ya fedha ambazo Simba inapata kutoka kwa wawekezaji. Lazima tuitengeneze Simba ipate wawekezaji wengi wanaoivutia waje kuwekeza Simba, ili siku moja Simba iweze kujiendesha kiuchumi na tuwe timu bora barani Afrika kwenye mizania ya kifedha. Tusiishie kuwa timu namba 5 barani Afrika kwa ubora, lakini kiuchumi tumeregalega. Tunataka tuelevate mapato, timu yetu iwe kubwa, kiuchumi ipande na hatimaye iweze kushindana na vilabu vikubwa barani Afrika kama Mamelodi Sundowns, National Ahly, Zamalek na vilabu vingine. Kwa hiyo niseme tu wana Simba, tuwaunge mkono wawekezaji wetu. Huyu Jeruti aliyekuja tumkumbatie kwa wivu mkubwa, tumpe sapoti kubwa. Kuna watu wanataka kumhujumu, washindwe na waferi na waregee kwa jina la Yesu, washindwe na waregee, washindwe kufikia hao malengo yao. Mwisho wa siku tuweze kuishi na mdhamini wetu vizuri, na sisi atuthaminishe kwenye kuipa Simba mapato ili Simba ikatishe uwanjani, ili tukamfunge Yanga tarehe 16, tukamfunge yote anayekuja mbele yetu, na kwenye CAF Champions League tufanye vizuri. Rai yangu kwa makatibu na wenye viti wa Simba nchi nzima, ni wakati wa kuungana. Anzeni kuzungumza na wanachama wenu kwenye matawi, tuanze kushirikiana kwa sasa hivi, tujiandae na mechi ya dabi ya tarehe 16. Kufungwa na Yanga inauma. Tujiandae na dabi na mechi ya tarehe 16, tumfunge Yanga, tuanze ligi vizuri Tabora pale tarehe 30 mwezi ujao, na ligi kuu ikiwezekana msimu ujao tuchukue, na kimataifa tufanye wengi, tufanye vizuri. Klabu hii tusiwaachie viongozi peke yao, tushirikiane kwa umoja, kwa neno nguvu moja, na hatimaye tupate timu bora ya msimu huu itakayotupa mataji na sisi tutembee kifua mbele. Wana Simba, tunakwenda kesho kuzindua tamasha wiki ya Simba Day inayoanzia pale viwanja vya Mafinga mkoani Moroko, mkoani Iringa. Wanachama wote wa klabu ya Simba wa nyanda za juu kusini, kuanzia Mbeya, Songwe, Mafinga, Songea na Mtumbo, Chitoholi na watu wote wa Iringa mjini, mnakaribishwa pale Mafinga mjini kuja kuisupport klabu yenu ya Simba. Semaji la CAF Ahmed Ally atakuwa pale na media officers wa klabu ya Simba watakuwa pale kule tamasha kubwa la uzinduzi wa Simba Week ambayo mwaka huu inafanyikia Mafinga mkoani Iringa. Wanachama wote tushirikiane kwa pamoja kufanikisha tukio hili kufanikiwa kiwango kikubwa. Leo safari imeanza kutoka Dar es Salaam, magari 10 yameelekea Iringa kwa ajili ya tamasha hilo. Wana Simba, muiunge mkono timu yenu, tuiunge mkono timu yetu, na msimu ujao tufanye wengi. Na siku ya Simba Day tarehe 10 mwezi wa 9, wanachama na mashabiki wote tujitokeze kwa wingi Simba Day, huku tukiwa tumevaa jezi mpya ya Jeruti yenye chapa Jeruti na Diadora, ili kila mmoja aweze kuwa amechangia mapato klabu yetu na tumpe support mwekezaji wetu huyu Jeruti ambaye amekuja kuwekeza ndani ya klabu yetu ya Simba. Asanteni sana.
Kuna swali.
Uliza.
Umesema kwamba unaomba msamaha kwa maana ya wanasimba. Kwani ni lini umewakosea wanasimba?
Sio wana Simba, nimesema naomba msamaha kwa uongozi wa Simba kama kuna sehemu niliukwaza kwa namna moja au nyingine. Kumbuka mimi ni mmoja wa watu ambao nilikuwa napingana na uongozi. Nilikuwa nataka, niliwaomba wajiuzuru kwa kushindwa kufanya ABCD ndani ya klabu ya Simba. Unaelewa? Kwa kama kauli yangu hiyo iliwakwaza kwa moja au nyingine, naomba radhi.
Kwa hiyo sasa hivi umepatana nao, wako vizuri, unaona kazi inaendelea vizuri.
Nimekuambia, kwani nilikuwa nimekosana nao? Mimi sijakosana na mtu yote. Mwenyekiti Mangungu Murtaza ni mzee wangu, tunaongea vizuri na simu tunapigiana. Au niwaoneshe? Nataka nikuoneshe?
Siku za hivi karibuni mara baada ya kuvurugana.
Tunapigiana simu, ni mzee wangu huu. Yule ni mzee wangu tu, mimi ni kijana wake. Unanielewa vizuri? Kwa hiyo ni mzee wangu na ni kiongozi wangu. Mimi sina shida na uongozi wa Simba. Mimi na Simba ni damdamu. Wewe hujui.
Lakini Dr.
Unaelewa?
Mo wakati anakupigia simu akutumia ujumbe Murtaza Mangungu alisema ni mtu wa kuombaomba msamaha. Kwa hiyo kama ni kauli yake kama inarudi pale pale kama ni mtu wa kuomba msamaha
Yaba nikuulize swali. Kwa nini Mwenyezi Mungu alisema samehe 7 mara 70? Na kujibu na kuuliza wewe.
kwa sababu tunakosea.
Sasa sifa maadamu ndio hiyo.
Kwa hiyo
Kwa hiyo unataka kuniambia msamaha unatoka siku moja?
Kwa hiyo unamaanisha kwamba alikuwa yuko sahihi.
Yaani ingekuwa msamaha maana yake ni siku moja wafungwa wote walikuwa gerezani mpaka leo ingekuwa wengine hawajasamehewa, kwa sababu kila mwaka Mheshimiwa Rais anatoa msamaha kwa wafungwa.
Kwa maana yako unasema Murtaza Mangungu alikuwa sahihi, hilo alikosea.
Nimekwambiaje? Msamaha huwa hauombi mara moja wala kusamea akusamehe mara. Mimi binafsi nasamehe kila siku. Nimesema kama kuna watu niliwakwaza kwa kauli yangu ile kuanzia kwa management, nimewaomba radhi kuanzia sasa hivi tuweke yaliyopita singwele, tugange aja kwa maslahi mapana ya klabu hii tukufu nayoipenda, klabu ya maisha yangu. Tuweke silaha chini, tuiunge mkono, tuache migogoro ili tuisaidie Simba kupata matokeo uwanjani. Wakati sisi tunaitafiana mtaani huku, Yanga ajipanga kwa ajili ya dabi. Unataka leo Neo Maema amesajiliwa Simba. Unaona vizuri? Moja ya viungo washambuliaji wazuri. Amekuja Jonathan Sowah, bonge moja ya striker. Usajili huu unataka mimi niendelee na migogoro?
Inawezekana kwenye ngao ya jamii Simba wakafungwa, bado mkarudi kwa Mangungu mara baada bila kuilaumu timu mkaanza kumlaumu Mangungu tena.
Ni mpira saizi kidogo mabadiliko tumeyaona. Oh, yaone mabadiliko.
Kwa hiyo tukubaliane kwa Mangungu hatalaumiwa tena.
Nimekwambia kulaumiwa ni sehemu ya maisha ya mwanadamu. Hata mimi nalaumiwa hadi na mke wangu. Mimi mwenyewe nalaumiwa mpaka na mke wangu. Kulaumiwa ni sehemu ya maisha. Waheshimiwa kibao wanalaumiwa, huonaje? Kulaumiwa ni sehemu ya maisha. Niseme tu kulaumiwa ni sehemu ya maisha, na viongozi wetu kulaumiwa ni jambo la kawaida. Na mimi nimesema kwa kauli ambazo nilizitoa, kwa aliyeumia au aliyekwazika, nimeomba samahani kama mwanadamu. Au mengine ya kuanza kuchambua msamaha wangu hana maana kwa sasa hivi.
Sawa, umezungumzia jezi. Endapo kama jezi ambazo zimesambaa mtandaoni zikiwa ndio hizi hizi, maanake kwa upande wangu mimi katika maeneo tofauti nimesema ni jezi nzuri, zina muonekano mzuri. Endapo zikiwa ndo hizo hizo, kwa upande wako itakuwaje? Maana umetuambia kwamba kuna jezi zingine ambazo ni nzuri zaidi umeziona. Kama kutakuwa ni hizi hizi, kwa upande wako itakuwaje?
Baba, unajua maana fake? Ukiletwa Dr. Mo fake, maana yake nimetolewa copy. Anakuwa sio original. Hata jezi hii ikiletwa fake, maana yake inakuwa kila kitu kama hiki, lakini si wenyewe. Hata simu zako, simu kuna simu copy original, copy na original. Kampuni fulani X inatengeneza simu, kuna wahuni wanatengeneza copy yake, lakini kila kitu ni kile kile. Ukiangalia jezi zile ambazo zimevuja kwa wahuni ambao walikuwa hawatakii mema timu yetu, tunajua ni wahuni ambao kazi yao wanataka kuja kumhujumu mwekezaji wetu. Tunajua ni wahuni, kwa kikundi kidogo wahuni ambao kama tengeneza jezi feki ambazo wakatengeneza kila kitu kinachohusiana na Simba ili watrendishe kama Simba. Kumbuka jezi zao wamezindua Jumapili, lakini mpaka leo hazisikiki na mtaani hakuna jezi. Mtaani jezi ya Yanga haipo kwa sababu hainunuliki. Ina maana ni kwenye soko, kwenye marketing maana yake wameferi. Umeelewa? Kama wameferi, wanatafuta kichaka cha kujifichia, wanatrendisha jezi ambayo ni feki, waihusishe na Simba kwamba ni original. Kwa sababu hata hii ina feki yake, lakini original ni hii iliyovaa. Umeelewa?
Lakini Mohamed, mbona ile kama ni nzuri sana ile jezi kama nzuri sana, kwa upande wako unasemaje? Sio nzuri ile ambayo ilikuwa inaonekana?
Mimi siwezi kutoa comment kwa wahuni. Natatoa comment wana Simba na wanachama wa Simba waje Superdome Masaki tarehe 31, Jeruti Company Limited kupitia mkurugenzi wake Rwegasira Joseph ametuletea jezi ya kiwango ambacho mimi binafsi kwa mke nitakayeoa mwaka huu ndio nitakayevaa, itakuwa ndo sare ya ndoa yangu hiyo jezi, kwa sababu ni jezi moja ambayo itatupa mafanikio msimu ujao. Mimi binafsi sipendezwi na kukosa ubingwa mara nne, lakini hatuna jinsi, ndio mpira umeshatokea, tutafanyaje? Mimi binafsi sipendi kufungwa na Yanga, lakini imeshatokea, tutafanyaje? Tuendelee kuumbana? Jibu ni hapana. Tuweke silaha chini, tuusapoti uongozi, tuupe nafasi uone wapi umekosea ili uweze kurekebisha. Na mimi niseme dhahiri, nitumie nafasi hii kuomba radhi uongozi wa klabu ya Simba kwa namna moja au nyingine, kama niliwakwaza kwa namna moja au nyingine, lakini niliwakwaza katika ile namna ya kutaka kujenga, sio namna mbaya. Kwa hiyo nitumie nafasi hii au jukwaa hili kuomba nafasi uongozi wa klabu ya Simba kwa yale yote ambao niliwakwaza, hasa mwenyekiti wa klabu ya Simba mzee wangu Murtaza Mangungu, kwa yale yote yaliyotokea, yaliyopita Singwele, tugange ajala. Sasa tusimame kwenye kauli moja ya Simba nguvu moja. Mimi mwenzenu, ndugu zenu, mimi sio mlevi, sivuti sigara, sinywi pombe, sivuti bangi. Ulevi wangu mimi ni mpira wa miguu. Kwa hiyo Simba ndio furaha yangu. Kwa hiyo nikiona Simba inafanya vizuri ndio maisha yangu mimi yanapata furaha, yanazidi kuongezeka. Kwa hiyo watu wote tutakiwa tuitakie mema Simba. Klabu, wanachama, mashabiki wa mpira wa miguu Tanzania nzima, tuna tukio la Simba la uzinduzi wa Simba Day Week inayofanyika kesho pale viwanja vya Mafinga mkoani Iringa. Ni rai yangu wanachama na mashabiki wote wa mpira wa klabu hii kutoka pande zote za Tanzania ambao wataweza kufika kwenye tukio la kesho, Waweze kufika. Semaji la CAF Ahmed Ally na timu yake, Chiko na media officers wengine wa klabu, wanachama mbalimbali wa klabu ya Simba, msafara zaidi ya magari 10 yametoka Dar es Salaam yakielekea Mafinga kwa ajili ya tukio kubwa hilo la kihistoria. Niombe wanachama wa Mbeya, mashabiki wa Mbeya, mkoa wa Songwe, Iringa, Songea, Mtwara, Dodoma, Morogoro na nyanda za juu kusini, wote wajitokeze kwa wingi kuwapokea wanachama na mashabiki wenzetu wa klabu ya Simba na waungane na klabu yetu hii kesho katika viwanja vya Mafinga pale mjini kusherehesha tukio la uzinduzi la wiki ya Simba ambalo linakwenda kufanyika pale Mafinga kesho kwa kupitia msemaji wetu wa klabu Ahmed Ally. Sisi ni kitu kimoja, asiwepo mtu yote wa kututofautisha, asiwepo mtu yote wa kutuchanganya, wala mtu yoyote yule ambaye anaweza sisi akatuvuruga. Tuishi kwenye misingi hiyo ya kuipigania nembo au rogo ya klabu ya Simba. Tuipende timu, tusipende watu. Watu wanakuja na kuondoka. Hii klabu ni ya kwetu na tuishi katika misingi ya kuweza kuitetea. Kwa hiyo ni rai yangu ndio hiyo. Wanachama wa klabu ya Simba, in summary, nimewaambia la kwanza tuunge mkono klabu yetu ya Simba kuanzia kwenye uongozi, benchi la ufundi na wachezaji hawa ambao wamesajiliwa ndio wachezaji wetu. Tuwape sapoti ya hali ya juu, tuwaunge mkono na tuwaombee dua sana. Mwenyezi Mungu awaepushe na husuda, awaepushe na madhara, awaepushe na majeraha ili watufanyie wafanye vizuri msimu unaokuja. La pili, tumuunge mkono Jayrutty Company Limited ambaye amekuja na jezi bora. Ukitizama jezi ya Jayrutty Company, jezi original ambayo mimi nimeiona kupitia njia zangu za kijasusi. Kwanza ina raba hapa. Ina 3D. Haya material hapa ni 3D original, sio raba ya kubandika. Yaani ni 3D. Yale material ya jezi ya Simba ni 3D ile original. Lakini pia logo ya Simba iliyowekwa pale ni 3D. Lakini pia kampuni ya Jayrutty iliyowekwa pia nayo ni 3D. Lakini extra kuna barcode hiyo ya kuweza kuskani ambayo itakupa nani ametengeneza jezi, imetengenezwa kampuni gani na wapi. Kwa wana Simba tujiandae kuzipokea jezi. Watu wote tukutane Masaki Superdome tarehe 31 kwa ajili ya kupata jezi kubwa kali duniani ya viwango. Wenzetu jezi zao zimedorora, ndio maana mtaani hazionekani. Kwa leo sina mengi ya kuongea, tuishie hapo. Asanteni kwa kunisikiliza.